بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tulianza katika kikao chetu kilichopita kusoma risala Shurut la ilaha illa Allah wa nawaqid al-Islam لفضيلة الشيخ محمد بن سعيد رسلان حفظه الله تعالى. Tukasoma utangulizi, kisha tukagusia na kuzungumzia maana shahadati an la ilaha illa Allah, na biidhnillahi ta'ala katika kikao chetu cha leo tutazungumzia baadhi ya masharti ya la ilaha illa Allah, shurutu la ilaha illa Allah. قال الشيخ رسلان حفظه الله تعالى: وقد ذكر العلماء رحمهم الله تعالى للا إله إلا الله شروطا سبعة لا تصح إلا إذا اجتمعت واستكملها العبد. ومتاجا wanawavyuoni Allah awarehemu masharti saba ya kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah, na haisihi shahada la ilaha illa Allah kwa yeyote anayetamka isipokuwa atakapotimiza mja huyo masharti haya masaba. Moja katika masharti haya yakikosekana haisihi shahada ya mja huyo. Waqad jama'aha ba'dhum fi qawlihim, na wamekusanya masharti haya baadhi yao katika ubeti wa mashairi kusema ilmun yaqinun wa ikhlasun wa sidquka ma'a mahabbatin wa inqiyadin wal qabuli laha. Akataja katika ubeti huu mmoja masharti saba ya la ilaha illa Allah. Ilmun, sharti la kwanza; yaqinun, ikiwa ni sharti la pili; ikhlasun, ikiwa ni sharti la tatu; wa sidquka, as-sidq sharti la nne; mahabba sharti la tano; wanqiyad, al-inqiyad sharti la sita; walqabul sharti la saba. Kwa hivyo anayehifadhi huu ubeti tayari atakuwa amedhibiti na kujua masharti haya saba ya la ilaha illa Allah. وقال الشيخ حافظ رحمه الله تعالى في السلم، الشيخ حافظ الحكمي رحمه الله katika manzuma yake ya Sulam asema: man qalaha mu'taqidan ma'naha wa kana 'amilan bimuqtadaha fi alqawli wal-fi'li wa mata mu'mina yub'athu yawm al-hashr najin amina fa inna ma'naha alladhi 'alayhi dallat yaqinan wa hadat ilayhi أن ليس بالحق إله يعبد إلا الإله الواحد المتفرد بالخلق والرزق وبالتدبير جل عن الشريك والنظير، وبشروط سبعة قد قيدت وفي نصوص الوحي حقا، فإنه لم ينتفع قائلها بنطق إلا حيث يستكملها: العلم واليقين والقبول والانقياد فدري ما أقول، والصدق والإخلاص والمحبة، وفقك الله لما أحبه. Hizi abiyat Sheikh Hafidh rahimahullahu ta'ala ndani yake ameeleza maana ya la ilaha illa Allah, na pia akaeleza masharti saba ya la ilaha illa Allah. Kwa hivyo yote atakayedhibiti hizi abiyat atakuwa amedhibiti maana ya la ilaha illa Allah, kadhalika masharti saba ya la ilaha illa Allah. Wa amma tafsilu tilka shurut, tukizungumzia masharti haya bitafsil, kuweka wazi zaidi, kubainisha zaidi. Fa awwaluha alilmu, sharti la kwanza ni sharti la ilmu. Alilmu bila ilaha illa Allah bima'naha nafyan wa ithbatan, kujua na kuifahamu la ilaha illa Allah kwa maana yake, uelewe maana yake, kukanusha na kuthibitisha. Kukanusha bimaana wakanusha vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, na kumthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala ibada, kwa yeye ndo anastahili kuabudiwa peke yake. Walilmu bima tastalzimuhu min amal, na pia kujua amali zinazolazimiana na la ilaha illa Allah. Kuna amali ambazo zimewajibishwa chini ya la ilaha illa Allah. فإذا علم العبد أن الله عز وجل هو المعبود وحده لا شريك له، وأن عبادة غيره باطلة، وعمل بمقتضى ذلك العلم، فهو عالم بمعنى لا إله إلا الله. Anapojua mja wa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayepasa kuabudiwa peke yake, hana mshirika na yeye, na kuwa ibada zinazopelekwa kwa asiyekuwa yeye zote ni za batil. Waamila bimuqtadha dhalika alilm, na akatendea kazi muqtadha wa ilmu hiyo, fahuwa alimun bimaana la ilaha illa Allah, huyu tayari ni mjuzi anayefahamu maana ya la ilaha illa Allah. Wa dhiddu alilmi aljahl, na kinyume cha ilmu ni ujinga. Bihaithu la ya'lamu wujuba ifradi Allah bilibada, bal yara jawaza ibadati ghairi Allah ma'a Allah. Mja kuwa hafahamu wajibu wa kumpwekesha Allah katika ibada, bali aona kuwa yajuzu kupeleka ibada kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala, akawa ataabudiwa pamoja na yeye Allah subhanahu wa ta'ala vinginevyo. Huyu ni jahil, hajafahamu maana la ilaha illa Allah. Qala ta'ala fa'lam annahu la ilaha illa Allah, na hii ndiyo dalili ya hili sharti, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha kujua kuwa hakika hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Fa awwalu shuruti la ilaha illa Allah العلم بمعناها نفيا وإثباتا وما تستلزمه من العمل علما ينافي الجهالة. Kwa sharti la kwanza la la ilaha illa Allah ni kujua na kufahamu maana yake, kukanusha na kuthibitisha, na zile amali ambazo zimewajibika kwa yule aliyetamka la ilaha illa Allah, ilmu ambayo kinyume chake ni ujinga, ilmu ambayo itaondoa ule ujinga wa kutofahamu maana la ilaha illa Allah. قال تعالى فاعلم أنه لا إله إلا الله، نهي آية شيليزا. وقال سبحانه ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق، ولا wale mnaowaomba kinyume na yeye hawana uweza wa kumwombea mtu illa man shahida bilhaqi, isipokuwa anayeshuhudia kwa haki, ay shahida bila ilaha illa Allah, isipokuwa anayeshuhudia la ilaha illa Allah. Wa hum ya'lamuna, ay ya'lamuna biqulubihim ma'na ma nataqu bihi bialsinatihim, wajua na kufahamu kwa nyoyo zao kile wanachokitamka kwa ndimi zao. وعن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من مات وهو يعلم أنه لا إله إلا الله دخل الجنة. Na hii ni dalili katika sunna kuwa anayefariki akiwa ni mjuzi, ajua na kufahamu kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hana mshirika na yeye, anayekufa akiwa yuwajua hilo, dakhala aljanna, ataingia peponi. Kwa hivyo hili ni sharti la kwanza pamoja na dalili zake. Ni wajibu kwa Muislamu kulifahamu sharti hili. Wa amma shartu athani falyaqinu, sharti la pili ni yaqin. وهو أن ينطق بالشهادة عن يقين جازم يطمئن قلبه إليه دون تسرب شيء من الشكوك. Nao ni pale anapotamka hii shahada akiwa na yaqini ya kukata, moyo wake umetulizana katika kile anachokitamka bila ya kupenya chochote katika shaka ndani ya moyo wake. Wayataqidu صحة ما يقوله من أحقية إلهية الله تعالى وبطلان إلهية ما عداه. Na akaitakidi ukweli na usawa wa yale anayoyatamka. Kuitakidi jambo gani? Kuitakidi kuwa sifa ya uungu, sifa ya kuabudiwa anayemiliki ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na vyote vinavyoabudiwa basi na Allah subhanahu wa ta'ala basi viabudiwa kwa batil. Wa butlani ilahiyati ma adah, pia kuitakidi ubatil wa uungu wa chochote kile kilichopewa uungu basi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu la yajuzu an yasrifa lighayrihi shay'an min anwa'i at-ta'alluhi wat-ta'abbudi, na kujua na kufahamu na kuitakidi kuwa haijuzu kwake yeye kupeleka chochote katika aina za ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. فإن شك في شهادته أو توقف في بطلان عبادة غير الله, ikiwa atakuwa na shaka katika shahada yake au akawa na tawaquf, asitasita kutokamana na ubatil wa ibada zinazopelekewa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaan yaqul, kama kwa mfano aseme, ajzimu biuluhiyati llahi walakinani mutaraddidun bibutlani ilahiyati ghairihi, mimi nakata kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mungu peke yake anayestahili kuabudiwa, aliye na sifa ya uungu ni yeye peke yake, Lakini na shaka shaka katika ubatil wa uungu wa asiyekuwa yeye, bimaana yawezekana wengine pia kupelekewa nini ibada. Atakayekuwa ni mwenye kusema maneno kama haya, batalat shahadatuhu walam tanfa'hu, shahada yake moja kwa moja itabatilika wala haitamfaa chochote. Qala ta'ala muthniyan 'ala almu'minin, Allah subhanahu wa ta'ala asema akiwasifu waumini, والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك بالآخرة هم يوقنون. Wasifu waumini kuwa ni wenye kuamini yale aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yaliyoteremshwa kabla yake, na wanayaqini juu ya siku ya mwisho watakayokutana na Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawana shaka na hilo. ومدح الله المؤمنين أيضا بقوله، أن الله سبحانه وتعالى akawasifu waumini pia kwa kusema إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا, hakika waumini wa kikweli kweli ni wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kisha hawakuwa na shaka na imani yao, yani imani yao haina shaka ndani yake. فاليقين الجازم هو الذي يطمئن القلب إليه ولا يتسرب معه شيء من الشك. يقين ambayo ni ya kukata isiyo na shaka ndani yake ni ile ambayo moyo wa mja utatulizana na isipenye chochote katika shaka ndani ya moyo wake. ويعتقد صحة ما يقوله نطقا باللسان من أحقية إلهية الله عز وجل وبطلان إلهية ما عداه. Na kuitakidi usahihi na usawa wa kile anachokitamka kwa ulimi wake katika kustahiki Allah subhanahu wa ta'ala sifa ya uungu na kustahiki ibada na ubatil wa uungu wa yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu la yajuzu an yusrafa lighairi Allah shay'un min anwa'i at-ta'alluhi wat-ta'abbudi, na kuwa haisihi wala haijuzu kupeleka ibada au chochote katika ibada kwa yoyote yule asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wajib aitakidi kuwa haijuzu kupeleka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala chochote kile katika aina za ibada. Na ibada ndani yake yaingia mambo mingi, kinyume na wanavyodhania baadhi ya watu kuwa ni sala na saum na zaka na haji. Kamwona mtu aomba maiti, enda kaburini amuomba maiti, akiambiwa wewe wapeleka ibada kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala, usijemswalia, sijamfungia, sijamtolea zaka kwa ajili yake, wala sijafanya kadha. La, dua ni ibada, bali ni katika ibada tukufu kabisa. Kuchinja ni ibada, kuweka nadhiri ni ibada, na mengi yaingia ndani yake. Na kama alivyoeleza Sheikhul Islam rahimahullah, al-ibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal a'mali adh-dhahira wal batina. Ibada ni jina lililokusanya ndani yake kila anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala na kukiridhia katika matamshi, katika vitendo vinavyoonekana dhahir na vya moyo ndani ya moyo wa mwanadamu, kama taqwa, arraja, alkhawf na nyinginezo katika ibada za moyo. Na kuna ibada za kiwiliwili kama sala, hija na nyinginezo. Zote hizi zaingia kuwa nini?
Ni ibada. فقد روى مسلم في صحيحه بسنده عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله، لا يلقى الله بهما عبد غير شاك فيهما إلا دخل الجنة. Mtume صلى الله عليه وسلم asema: أشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله, nashuhudilia kwa kuwa hakika hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mimi ni mtume wa Allah. La yalqa Allah bihima abdun, hakuna mja yoyote atakayekutana na mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, ghaira shakin fihima, akiwa hana shaka na shahada yake hii aliyoitamka, illa dakhala aljanna, isipokuwa ataingia peponi. Fala budda min alyaqini bila ilaha illa Allah. Kwa hivyo ni wajibu kuwa na yaqini na la ilaha illa Allah. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من لقيت وراء هذا الحائط يشهد أن لا إله إلا الله مستيقنا بها قلبه فبشره بالجنة. Utakayekutana naye nje ya ua hili, Mtume sallam alikuwa ndani, kumezungukwa na kuta, akamwambia Abu Huraira, ukitoka nje, yule utakayekutana naye hapo nje anayeshuhudilia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, mustayqinan biha qalbuhu, akiwa na yaqini ndani ya moyo wake, fabashirhu biljanna, basi huyo mbashirie pepo. Fahadha huwa shartu athani min shuruti la ilaha illa Allah, hili ndilo sharti la pili katika masharti ya la ilaha illa Allah. Al-awwalu al-ilmu annahu la ma'buda bihaqqin illa Allah. Sharti la kwanza tulilolisoma ni la ilmu, mtu kuwa na ilmu kuwa hapana anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu yajibu ifradu Allah tabaraka wa ta'ala bilibadati aldhahirati walbatina, na kuwa ni wajib kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada za dhahir zinazoonekana na za batin za moyo. Wathani, na sharti la pili tulilolisoma hapa, an yakuna alyaqinu qa'iman fil qalbi ala hadha al-amr, iwe yaqini imesimama katika moyo wa mja juu ya jambo hili. Qala ta'ala: innama almu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqun. فاشترط في صدق إيمانهم بالله ورسوله صلى الله عليه وسلم كونهم لم يرتابوا أي لم يشكوا. Allah subhanahu wa ta'ala akiwasifu waumini asema hakika waumini wa kikweli ni wale waliomwamini Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kisha hawakuwa na shaka katika nyoyo zao juu ya imani yao, na wakapigana jihad fi sabilillah kwa mali zao na nafsi zao. Hao ndio wa kweli. Allah subhanahu wa ta'ala akaweka sharti la ukweli wa imani yao ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa lam yartabu, hawakuwa na shaka katika imani yao. Fa amma almurtabu fahuwa min almunafiqin, ama aliye na shaka huyu ni katika wanafiki. Alladhina qala Allahu fihim, wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amesema kuhusu wao, innama yasta'dhinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir wartabat qulubuhum fahum fi raibihim yataraddadun, wanaokuomba idhini ya kutokwenda jihad fi sabilillah, ambiwa Mtume sallam, ni wale wasiomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, Na nyoyo zao zikatia shaka. Fahum fi raibihim yataraddadun, wanataraddadi katika shaka zao, wako katika shaka. Hii ni sifa ya wanafiki. Fala imana liman qalaha shakkan murtaban, hana imani yule anayetamka shahada ya la ilaha illa Allah akiwa na shaka. Walau qalaha biadadi al-anfas, hata akiisema kwa idadi ya pumzi zake anavyopumua haimfai chochote. Walau sarakha biha hatta yasmaa jami'u nnas, hata akipiga ukelele na unyendwe wakasikia watu wote la ilaha illa Allah, lakini anashaka katika moyo wake haimfai chochote. Wa fil hadith, katika hadithi, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah la yalqa Allah bihima abdun ghayra shakin fihima illa dakhala aljanna. Ni hadithi tushaitaji. Ishtarata fi dukhuli qailiha aljanna an yakuna mustayqinan biha qalbuhu. Katika hii hadithi sharti la yule anayetamka la ilaha illa Allah kuingia peponi ni awe na yaqini ndani ya moyo wake, ghaira shakin fihima, hana shaka juu ya kile anachokitamka. Wa idha intafa shartu intafa almashrutu, ikiwa hili sharti litakosekana basi kile ambacho ni natija ya ile sharti pia hakitapatikana. Bimaana aliye na shaka hakuna sharti la nini la yaqini katika moyo wake, basi mashrut ambao ni janna hataipata. Fala yadkhulu aljannata illa man kana muqinan biha qalbuhu, haingii peponi isipokuwa yule ambaye ana yaqini ndani ya moyo wake juu ya kile anachokitamka. Haya ni masharti mawili katika masharti ya la ilaha illa Allah ambayo ni wajibu kwa kila Muislamu kuyafahamu masharti haya. نكتفي بهذا القدر. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بما علمنا، وأن يزيدنا علما، وأن يعلمنا ما ينفعنا، ولا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيكم.